Mahali pasipokuwa na watu akaomba huko.
Hata alfajiri na mapema, a great while before the day, kabla ya siku, he rose up. Yesu aliamuka kabla ya nini? Ya siku kuanza. Before. What did he do? He rose up and went out and departed into a desert place and there prayed. Mtindo mmoja ambaye ilikuwa ya Yesu alikuwa mtu ambaye alikuwa anaishi na habit ya maombi. Na Yesu akifanya maombi yake, he was praying when you are asleep. Ukutana kwa barabara unafikiria ombangi. Naweza kuja kwako unaona siombi, unafikiria siombangi, unaekea chakula na manga manga tu. Mkianza kusema oh Lord bless this food. Wakati ulikuwa umelala ilikuwa maombi. Yesu alikuwa anakutana na watu wanafikiria Yesu aomba. Anakuja anawekelea kipo macho anaona. Usiku amekuwa wapi kabla ya siku? Alikuwa mlimani. Kabla ya siku. Biblia inasema kabla ya siku Yesu alikuwa mlimani. Na hiyo ilikuwa tabia yake. Alianza mlimani, alimalizia mlimani. Hata waliomshika walimwendea mlimani. Tabia yake ilikuwa ya mlima. Kweli ama si kweli? He had a character. He had an habit. A routine. We are the product of our daily routine. We become what we do every day. The progress katika maisha yetu will be determined by what we do each and every day. Kufanikiwa katika maisha yetu kutategemea kile tunachofanya kila siku. Kama habit yako ni kukaa kwa simu kutoka asubuhi mpaka jioni, kabla ya muda ungeenda sana, tutaona matunda yake. Kama mtindo wako ni kukaa chini ukiamka asubuhi na wamama kwa ploti, mnatoa viti kwa kanjua kakianza. Kanjua kakianza pale mnatoa viti za plastic, mnaweka kwa corridor. Mnachukua wa kwanza, mnachukua room number 2, mnachukua room number 3, mnachukua room number 4, mnachukua 5, mnafika 6, mnaanza moja tena, mnaitisha maji na kikombe ya chai. Kama hiyo ndio habit, kabla ya muda hujasonga sana, matunda tutayaona.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Matunda tutafanya nini? Tutayaona. Maana hao mnaosema wengine nao ndio watakao kusema. Na watakao kusema utang'oa mapembe. Ila nilikuwa nafikiri rafiki yangu, kumbe unanikula hapa mgongo. Pu, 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 pu. Na watu mlikuwa mnasema wengine nao. Kile mlikuwa mnajitrain kimeapply kwenu. Mlikuwa training. Ukiona mtu ambaye amesema na amekasirika, ni kwa sababu anasemanga kile anajua kusema kwenye ni uchungu. Ukiona mtu akisema anakasirika, ukimchunguza ni mtu akupenda kusema watu. Mchunguze tu. Kwa sababu unataka kuwasema wasikie hivyo, na wewe sababu umepatikana. Ukisema Boniface hana mguu na mimi asubuhi nimejipata na mguu, kuna nini? Ukisema Boniface ako na mapepo na mimi najua kwamba kuna pepo ni Mungu, kuna nini? Si usonge mbele na uandike hapa nyuma, kwani kuna nini? Kila mtu ambaye inamumanga sana akisema, hata yeye anaongeanga na microphone. Kianza kusema watu. Ni wa kwa mnaona wewe. Ni wa kiongo. Nasikianga kitu inachemuka ndani. Huyo mtu mchunguze tabia yake ya kusema wengine. Sheria na law of nature ina apply. Ulipandalo utalivuna. Yesu tabia yake ilikuwa hii. Kabla hajaanza mission yake ya mchana, yeye alikuwa na Mungu. Amekaa na Mungu usiku wote, asubuhi anatoka. Ukiona pastor anakujaga kwako anataka kuomba sana, anaombesha mpaka chakula inapoa na watoto wanalala, haombangi.
Anataka kuonyesha anaombanga. Anaomba mpaka malandlord wanaanza complain na wengine. That pastor ombangi. Ukiona pastor ombangi akianza kuomba kwako, utafunga masikio. Hiya kaka, la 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 la, re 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 re, inang'oa mizizi hilo.
Ang'oa mizizi.
Nataka kujua pastor ombangi kija kwako
Ataomba sana.
ataomba usikie kuta zinaitika, zinaitika huku na huku,
Ah.
because yeye mawazo yake inamuonyesha hiyo tatizo ni nzito sana, maana ombaki. Mawazo yake inamuonyesha hiyo tatizo inataka mtu ambaye anaweka bidii. Wakati nasikia Biblia inasema kwamba tuweke bidii kwa maombi, haijasema tupige ngumi na mateke, inasema tutengeneze tabia ya kuomba. Silikwambia yule huko nilikuwa Kisumu, alikuwa jamaa alikuwa ananiambia twende tupige mkesha yote. Huko mashetani ni mbaya sana. Watu wanaanikangwa kwa miti usiku. Neema Mlevi akanipigia akaniambia unajua kwa wanalishanga nyoka. Uende umejipanga. Unaingia kwa mama ukisema unaomba nyoka anaanza anakusalimia. Hai. Eh. Bwana asifiwe sana. The fear of the devil is because you don't fear God. Once you fear God, nothing else to fear. Bwana asifiwe sana. Once you fear God, nothing else to do what? Neema ikiwa juu yako ya Mungu, kutakuwa na mtindo fulani unafanyanga. Kama ukimaliza kazi, ukifunga kazi, you go and hang out with friends. Hiyo ndio mnasemanga .com. Hizo niende nitembee na marafiki. Kama hiyo ndio tabia yako, soon utaona matunda yake. Tabia ya Yesu Kristo, wakati wengine wamelala, ako mlimani, na alikaa hiyo maisha mpaka wakati wake wa mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Psalms 119, 164. Zaburi 119, 164. Psalms 119, 164. What does it say? Seven times a day. Huyu ni Daudi. Seven times a day I praise thee because of thy righteous ordinances. Kiswahili. Mara saba kwa siku inakutukuza. Daudi alikuwa na mtindo baraza, na mtindo wake ulikuwa wa katika masaa 12 mara saba atakuwa mbele za Mungu. Ndio mtindo wake. Kifanyafanya kazi anakimbia. Thank you Lord, I give you glory. Thank you Jesus, I praise you. Fanya kazi anakimbia tena. Wakati wengine wanasema tunaenda lunch, kuna mahali kwa tunafanya kazi kwa mwindi, wengine akienda lunch tunakimbia tunaenda kuomba. Kwa sababu hizo ndio wakati umepata ka nafasi. Unaomba wengine akitoka lunch mnaingia na wao kwa factory. Wakati tulikuwa high school, wengine wakienda lunch ndio tunakimbia tunaenda prayer power room. Ilikuwa ni pray. Mtindo, tabia. Hiyo tabia hadi leo ndio inaniweka.
Mara saba kila siku na kusifu
Mara saba kila siku na kusifu
kwa sababu ya hukumu za haki yako.
kwa sababu ya hukumu za haki yako. Let me tell you, ukitengeneza tabia ya kukaa na Mungu kila siku, hakuna siku ambayo shetani atakupata na dhambi itakupata. Why? Mtu kama Edward Daudi kama mara saba ameenda mbele za Mungu, inamaanisha ni kama masaa 7 kwa 12. Ile masaa ambayo amefanya vitu zake ni 5. Kweli ama si kweli? Hiyo masaa 7 amekuwa na Mungu. Anaweza kuwa kwa kazini Lakini ako na Mungu. Naweza kuwa anashuka ndio, lakini ana praise Mungu. Kaka customer ukimshuka anakuambia, "Bwana, mikono yako ni kama si sawa." Bwana sio sawa. Bwana, ni kama mikono yako ina mwingine alikutana naye kwa mahali kamsalimia. Hakuwa amenionaona, akaniona kamsalimia. Bwana sio, akaniambia, "Mbona mikono yako inasikika, ninasikia moto nasikia ni yangu iki." Because you are walking with God. Hiyo time ya kusema venye Mama Kim alivyo, hiyo time ya kusema venye pastor ako na kichwa kubwa, utatoa wapi kama masaa 7 uko na Mungu? Hiyo masaa ya kusema venye bibi ya mchungaji amekonda, utatoa wapi kama masaa 7 uko na Mungu? Hiyo masaa ya kusema venye ulikuja ama ulienda kwa fulani na akakupigia managu hata hakukuwa na nyama, utatoa wapi kama masaa 7 uko na Mungu? Tabia zetu, character, habits. Bwana Yesu asifiwe sana. A bad habit ruins relationships. A bad habit ruins what? No one wants to be associated with you. Baraka ambayo unaomba mbinguni iko na watu. Kwa hivyo kama hauna tabia kukaa vizuri na watu, when will you be blessed? Ukisikia mtu akisema niliona Mungu, Christopher, Mungu hakuja akitembea, ni mtu alitumika. Kwa hivyo kama tabia yako haukai vizuri na watu, baraka unayotafuta itatoka wapi? Mungu hana mikono na hana miguu, anatumia watu. Na hujui ni nani Mungu atakayetumia. Kaa na watu vizuri, develop an habit. Mtu usiyemjua anaweza akatumika na Mungu. Kuna jamaa mwingine alikuwa ananitolea ushuhuda akaniambia mfanyikazi mwingine alifanyika manager na mlinzi wa mlango, watchman, wala anakanga kama watchman kwa factory. Ndiye alifanya jamaa mwingine akakuwa manager. Kwa sababu gani? Huyo mlinzi alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni. Niyo manager alikuwa mzuri sana. Kila siku akiingia, "Hello boss, umeamka aje? Niko salama, tuko salama. God bless you." Anaingia kwa kazi. Wengine wakiingia wanamwambia, "Fungua gate haraka wewe mjinga hukusoma." Anafungua tu amenyamaza. Mwingine akiingia, "Wewe mjinga, kazi yako ni kuvaa uniform hapa na kulala. Fungua gate." Time ikasonga, time ikasonga, time ikasonga. Siku moja ule mlinzi wa gate akahamishwa, akaandikwa na kampuni nyingine. Akaandikwa na kampuni nyingine, akatoka kwa hiyo kampuni. Na akasikia CEO wa ile kampuni akisema, "I want a manager, a good manager. Sisi naweza mpata wapi kwa hii kampuni?" Akasikia akisema. Kana akamwambia, "Najua mtu ambaye ukimwandika hii kampuni itabadilika." Hivyo ndivyo yule jamaa alikuwa general manager in another company kwa sababu ya mlinzi. Naye alipoingia akarudisha mlinzi shule na akamlipia pesa fees ili akuja ampee nafasi mzuri. Haujui nani Mungu anatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani alikuwa mgonjwa, ugonjwa ya kifo, haiwezi kupona, na ni mfalme, ni mfanyikazi wa mfalme mkubwa katika ufalme. Yeah, general major of the army. Ana ugonjwa ya kifo. Na wakaandika msichana ambaye alikuwa amekuja kule kama nani? Kama mtumwa. Israeli wameteka wasichana wakawafanya kama watumwa. Msichana ako pale anafanya kazi, akasikia bwanake analia, "Mimi sijui nitasaidika namna gani. Ugonjwa ni ya kifo, nafaa niandike will, maana nafa." Mtumwa msichana akasema, "Najua mtu Israeli anaweza akakuponya ugonjwa yako." Mtumwa. Sije ukakata vibaya na wafanyikazi wa nyumba. Hujui nani Mungu anatumia. Have an habit. Haleluya. Hao unaona unawaita managers, hao unaona wako na magari, hakuna tajiri atakusaidia. Baraka yako itatokana na mtu usiyejua. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaongea na yule kijana anaitwa Ruben. Alikuwa ni kama kuna wakati alikuwa anafuata fuata na jamaa mwingine wa kwetu mkubwa. Regional manager wa Nairobi, RC wa Nairobi, anamfuata na yeye anashinda pale kwa ofisi. Nikamwambia, "Baraka yako haina huyo mzee." Akaniambia, "Hapana mzee, tunaongea sana." Niambia, "Baraka yako haina huyo mzee, toa mpango wako pale. Your blessing inaenda njia nyingine, haiko hapa." Ndio juzi akuja akaniambia, kweli Yule jamaa si alikuwa anamwambia, wakati nilikuwa nakwambia ulikuwa unaniona mimi mjinga. Hakuna tajiri atakusaidia. Baraka yako itatokana na mtu labda anaokota takataka kwa pipa. Somebody will comment you. Somebody will comment you. Kaa vizuri, have an habit. Waje kuokoka wakati unakuja kanisani ama ukiona mchungaji unasimama vizuri. Wakati mchungaji yuko anatembea hivi. You are destroying your future.
Hey, amen.
Have an habit. Hallelujah.
Amen.
Ukiona mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, angalia tabia zake, ndizo zilimusa, sera zake. Ukiona msichana ambaye ameoleka vizuri na amepata mume ambaye ni Bwana amempeana, angalia tabia zake, ni Bwana aliyepeana ule mzee. Character. Mimi huwezi nitisha kwa sababu uko na mali. Maana mimi nimefuatafuata watu wako na mali hawakunisaidia. Nimefuatafuata watu wako na magari hawakunisaidia. Nimefuatafuata watu wananiambia kuja nitakuandikisha. Nikitoka shule nilikuwa najua nitaandikishwa jeshi, nitaandikishwa hii, nitaandikishwa hii, nitakuwa na shida. Hata leo ninaandikangwa. Hakuna mtu anakusaidia. Mpaka ile siku nilitengeneza tabia yangu na nikatengeneza mtindo fulani na nikaufuata. Ndio sababu niko hapa. Hakuna mtu alileta Nairobi, hakuna mtu alileta Githurai, ililetwa na focus yangu na mtindo.
Amen.
Na chochote ambacho nitakwenda kupata in the future, no one will give it to me. Because mwanadamu hawezi akapata kitu chochote Mungu asipompa. Na Mungu anatumia mwanadamu. Bwana asifiwe sana. You must develop a character. Daudi ambaye Biblia inamtambua kama mtu ambaye roho yake ilikuwa karibu, moyo wake ulikuwa karibu na Mungu. 7 days, 7 times a day, mara 7 kwa siku. Tabia, mtindo, ana tabia ya kukaa. Kuna vile ambavyo anakaa na Mungu. Mwaka huu nataka uwe na mtindo, have na habit. Na ukitengeneza habit fulani katika maisha yako, never you break it no matter. Ninao mtindo ambao I cannot break it. Nimewambia kuhusu agano, sasa naambia kuhusu mtindo. Maana hizi vitu zote zinafanya kazi kwa pamoja. Mtu hawezi kamilika na kitu kimoja. There must be a combination of virtues. Have and habits. Because great men have great habits. Ukipata msomi yeyote ambaye amesoma is a scholar, utampata kwa vitabu kila, hata wakati ashamaliza masomo yote, hata wakati ashapata ma PhD, ako na kila masomo yote alikuwa anatafuta, utampata na glasses, ako kwa novels anasoma, ako kwa vitabu anasoma. Unauliza mtu anasoma nini? Ni habit yake. Alijifundisha habit, imemfikisha mahali amefika, na hawezi iacha. Kweli ama si kweli? Utampata tu, tunapata mpaka amesoma hadi lazima avae glasses. Labda hata masomo yake hajamfanikisha, hajapata chenye anataka, lakini he is so reading. He's so reading. He's so reading. There has to be an habit. Ukichagua Mungu, kaa na Mungu. Ukichagua kukaa na Mungu, kaa na Mungu. Have an habit, have an attitude, have a program. Every day ukisema lazima nisome kama mstari moja ya Biblia. Read it. Think about it. Meditate on it. And then you are building your spirit. When you close your Bible, you close your life. When you close your Bible, you close what? Ukifunga Biblia yako, umefunga maisha yako. Because unaweza fungua kama mstari, ulikuwa umekwazwa na mtu, Mungu anakuongoza immediately. Unakafungua unasoma, kana kurudisha. Kama tulikuwa Kisumu, jamani, niambia nilifungua kama mstari. Kafungua kwa. Sasa nilikuwa nahubiria kuhusu msamaha, maana ndio message yangu kubwa nahubiria watu. Yeye wakati nimaliza akafungua akaniambia, mbona nimefungua? Nikafungua Psalms inasema revenge belongs to the Lord. Revenge belongs to the Lord.
Nakwambia you have the message now. That's what God wants you to know. Do not revenge. Unaweza fungua Biblia mama Fulevia ni mzee amekukwaza pale, umeamua acha afike. Kifunguo inakwambia samehe na mwachie Bwana, itakurudisha chini. Lakini if you don't read Bible, when will you hear that? Unaweza kuwa una shule fees ya watoto, hauna kazi, hauna pesa. Kifungua tu Biblia inakwambia I will never leave you nor forsake you, sitakuacha wala sitakupungukia. Immediately imani yako inapiga po, inaenda juu. Kusoma neno kunafanya imani yetu iende juu. Acha kuisha kusema naamini Mungu kuongea maneno, hiyo ni siasa. There must be scriptural backup of what you are saying. If you close your Bible, you are closing your life. You are shutting up the voice of God. God cannot speak to you without the word. Mara ya kwanza wakati nijue Mungu anaongea, nilijua kupitia neno, sikusikia sauti, sikuona vision. I heard God speaking to me through his word. That's when I knew God is speaking. We talk of I had a dream. We talk of I had a vision. We talk of I had God. Well, those things are good. But what did you hear from God through his word? What did you hear?